Nini kimesababisha mpaka hivi ambavyo mmegawana pointi?
Kwa sababu wachezaji wetu wengi baadhi kipindi cha kwanza walikuwa wameumizwa na timu pinzani. Kwa hiyo tukafanya mabadiliko wachezaji kama watano hivi. Kwa hiyo imetugharimu hiyo, ndio maana wapata nguvu wakachomoa goli tukawa level sawa.
Lakini kuna baadhi ya minong'ono nimesikia kwa mashabiki wakisema kuwa Vigezo kipindi cha kwanza walikuwa vizuri, lakini kipindi cha pili kama mmepwaya. Shida unahisi ilikuwa kitu gani?
Ndio maana nikasema kwamba wachezaji wangu wengi sana ambao kipindi cha kwanza walikuwa alafu faulo zile zikawa zimesababisha miguu yao kuvimba. Kwa hiyo ndio maana sababu za wachezaji waliotoka watano hivi walioingia, ndio maana kipindi cha pili mechi imekuwa ngumu sana kwetu.
Tutegemee nini next match kwa matokeo haya ambayo leo mmeyapata? Next match nini tutegemee?
Mimi sisemi next time. Mimi napenda tu kumuomba kumtanguliza sana Mwenyezi Mungu kwamba sisi haya ni mashindano, ni mara tatu tunaingia, mara mbili tumechukua. Kwa hiyo mara tatu tutakutana mbele ya safari mpaka kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo ubingwa uhakika Vigezo.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Ubingwa unaenda Vigezo.
Vigezo.
Basi nikushukuru sana.
Hamna, kila timu inaingia na tekniki. Tumeingia na tekniki picha kwanza na wachezaji wangu wote walikuwa na confidence nzuri kama ulivyoona. Tumeweza kupush mashambulizi tukapata chochote kitu. Sasa kurudi kipindi cha pili kila mchezaji ana injury. Sasa uwezo kumforce mtu acheze wakati watu wengine wapo. Tumefanya mabadiliko mawili matatu, tumeona hali halisi ilivyotokea na wao timu pinzani wameweza kupush wakapata goli, hatimaye ngoma imeisha suluhu suluhu.
Mabadiliko uliyofanya kwa maana hiyo unaona yamezaa matunda?
Hapana, ni distance ya mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza mwenyewe kutumia, lakini tumeona wale ambao waliotoka wanaweza kufanya, wamefanya kitu na wamefanya kitu kimeonekana. Wale walioingia tukajua wanaenda kumaliza shughuli, hatimaye Mungu yuko upande zote mbili. Mimi namuomba na yeye anamuomba, kafanikiwa akapata goli, imeisha suluhu. Tuangalie mchezo ujao.
Sawa, umesema mwenyewe tuangalie mchezo ujao. Nini unakiona? Nini unakwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo ujao wewe kama kocha wa Vigezo FC?
Mchezo ujao mashabiki zetu wategemee mazuri na wategemee pointi tatu kutoka Vigezo, kwamba timu yao wameizoea, haina ushindi, yani kila siku yani ushindi kwao ni mzuri sana. Sasa mechi ijayo Mungu akipenda, uzima na uhai na afya njema, tutapata ushindi na tutarudi nyumbani kama kawaida. Na
Kapteni ametoka kuniambia hapa kuwa kombe safari hii linakwenda Vigezo. Wewe kama kocha unaona kwa mazoezi uliowafanyisha wachezaji wako kombe linaingia Vigezo?
lazima, ni lazima, ni lazima tuombe Mungu uzima, uhai na wachezaji wawe fiti.
Ni lazima.
Ushindi kwetu ni lazima na ubingwa tunaubeba inshallah.